Jimbo la Nyamagana limefikisha 90% utekelezaji miradi ya afya, ambapo kulingana na ahadi ya upatikanaji vituo vitano, tayari vituo vinne vipo katika ujenzi hatua za mwisho kukamilika. Katika kulihakiki hilo, mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula anafanya ziara maalum kuhakiki na kujiridhisha utekelezaji ujenzi huo.
Na hapa hapa.
Tunaanzia wapi?
Kwa hiyo nilikuwa naelezea kwenye ngazi hapa. Kwa hiyo mtu akiingia hapa, labda tuanzie.
Hapa ni Mkuyuni ambapo pana boma lenye vyumba 16 ambao ni ujenzi wa zahanati katika kata hii. Kupitia makusanyo ya ndani, halmashauri ya jiji kupitia mkurugenzi wake Kiomoni Kibamba alitoa pesa kiasi cha shilingi milioni 150, ambapo kiasi kilichotumika ni shilingi milioni 35,600,250, ambayo kwa ujenzi huu ulipofikia ni 40% sasa. Kata ya Mahina, hapa napo pana ujenzi wa zahanati ambayo imepewa shilingi milioni 89,790,000, ambapo hadi sasa zimekwisha tumika shilingi milioni 10,825,000, ambapo changamoto kubwa hapa ni ucheleweshwaji kufika kwa matofali kutoka Suma JKT, suala ambalo mheshimiwa mbunge anashauri ipatikane mbinu mbadala ili kukamilika kwa wakati kwa ujenzi wa jengo hili.
Kwa namna tunavyokwenda, ni ukweli usiopingika, hatuwezi kuendelea kusubiri na kuvumilia Suma JKT kila siku. Injinia na daktari utakubaliana na mimi, ukienda kwenye chumba wanachojifungua akina mama hapa, kwanza hawajifungulii mle nadhani, kwa sababu ile hata store sidhani kama ina hadhi ile. Kwa mahususi na malengo madhubuti ya kuhakikisha jengo hili linakamilika ni kuondoa hiyo dhana ya watu kupata huduma sehemu zisizo bora, si ndio? Ndio maana ya kutaka kukamilisha hili jengo. Sasa ukifikiria unaleta hela mwezi wa 8, mkurugenzi katumia busara sana na mimi nampongeza sana kwamba fedha tunakaa kwenye vikao tunatoa mapendekezo, fedha zinakuja mwezi wa 8, changamoto wiki 3 hiyo inakubalika. Sasa wiki 3 mwezi wa 9, wa 10, leo wa 12, leo tuko Januari mwaka mpya. Hakuna yani hatuwezi kukaa tunasubiri Suma JKT engineer. Yani haiwezekani, watu wanataka huduma. Mimi nafikiri turudi tu tukubaliane kwamba kuna watu wanafyatua tofali wanaweza kupewa proper specification tunazozitaka, aina ya matofali tunayoyataka, wakafyatua. Umeona Mkuyuni tumechelewa kwa sababu ya matofali ya Suma JKT. Ukienda kokote kule tunakofanya miradi kwa sababu ya Suma JKT. Sasa hatuwezi, huu mradi sisi tunauhitaji kwa nguvu.
Kutoka Mahina hadi kata ya Mhandu.
Naitwa Rukia Amani Masaru, mtendaji kata ya Mhandu. Kata ya Mhandu ilipokea fedha za mradi wa ujenzi wa zahanati shilingi milioni 150 kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza. Fedha hizo zilipokelewa tarehe 21 mwezi wa 8 2018 kupitia force account. Fedha hizo zilipangiwa kazi kama ifuatavyo: ujenzi wa jengo la zahanati, uzio, vyoo vya walemavu na wasio walemavu, mfumo wa maji taka, kichomea taka, shimo la kutupia kondo, ununuzi wa samani. Mradi wetu mpaka sasa umekamilika kwa 80%. Fedha iliyotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 108,803,300. Fedha iliyobaki ni shilingi milioni 41,196,700.
Igoma, hapa ni uboreshaji kituo cha afya ambapo pesa kutoka serikali kuu jumla ya shilingi milioni 400 zilitumwa na zimeanza kutumika Oktoba mwaka 2018, ambapo panajengwa jengo la kuhifadhi maiti yaani mochwali, jengo la kina mama, jengo la mionzi, jengo la kufulia, maabara pamoja na jengo la upasuaji. Majengo haya yamekamilika kwa 55%, ambapo fedha zilizotumika hadi sasa ni shilingi milioni 273,512,000.
Musa Magabe, diwani kata Igoma. Kazi iliyofanywa na serikali ni kubwa sana, na mimi naamini hizi zote ni juhudi zako kama mheshimiwa mbunge, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kutetea tupate hospitali, na leo tunayo. Tunajua hakuna kinachotengenezwa bila juhudi za mtu. Kwa hiyo mahusiano yako na serikali kuu na mahusiano yako wewe na sisi ndiyo yaliyopelekea kupata hiyo hospitali. Kwa hiyo wananchi waendelee kukuunga mkono Waendelee kushika mkono ili tuweze kusonga mbele katika maendeleo yetu.
Sehemu nyingine ni kata ya Pamba, ukamilishaji zahanati ya Bugarika yenye thamani ya shilingi milioni 67 kutoka mapato ya ndani ya serikali, zahanati ya Isamilo yenye thamani ya shilingi milioni 107, ambapo kutokana na ongezeko la baadhi ya mahitaji ujenzi hapa unahitaji nyongeza ya fedha. Na mwisho,
Tumefanya kazi kubwa sana leo ya kupita na kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wa kampeni 2015 tuliahidi moja ya jambo, Mheshimiwa Diwani, utakumbuka tulisema tunataka kujenga zahanati 6 kwenye jiji la Mwanza. Tulikuwa na upungufu wa zahanati hizo 6, lakini tulisema tunataka walau tuwe na kituo cha afya kimoja mpaka vitatu. Utakumbuka Nyamagana haijawahi kuwa na kituo cha afya toka imekuwepo, lakini hata hospitali yetu ya wilaya tunayoitegemea bado haina sifa ya kuitwa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tulichelewa, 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 tulikuwa nyuma sana. Sasa moja ya jambo ambalo kwanza napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuanzisha ujenzi wa vituo vya afya nchi nzima. Nyamagana tumekuwa sehemu ya mafanikio hayo. Tumepata kituo cha afya cha kwanza toka Nyamagana imezaliwa ambacho mmeona kwa macho, tumeenda kukitembelea Igoma. Nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Mwanza ndugu Kibamba Kiomoni Kiburwa kwa kuwa na wataalamu wazuri. Mainjinia nyinyi ni mashahidi, wamefanya kazi nzuri. Mafundi wa Igoma wamefanya kazi nzuri sana ya kusimamia ujenzi wa majengo 7 ambayo kwa kweli tunaamini kama tutapata wataalamu wazuri, swala la vifo vya mama na mtoto kutokea huduma ya afya watakaokuwa wanapata Igoma litabaki kuwa ni historia kwa Nyamagana. Lakini dhamira yetu kama tulivyosema, tunategemea vituo vingine vya afya kama sio viwili ni vitatu, ili tuweze walau kukizi mahitaji ya wananchi wa jimbo la Nyamagana. Mmesikia Igoma kuna wakazi zaidi ya 42,000. Unaweza kuona mahitaji makubwa ya kituo cha afya yalivyokuwa yanahitajika. Lakini kama nilivyosema, tuliahidi kujenga zahanati 6. Hivi tunavyozungumza leo tuko hapa Isamilo, hii ni zahanati ya 5 kati ya zahanati tulizoanza kujenga mwaka 2017. Ukianzia Isebanda kule kwenye kata ya Rwanima, ukienda kwenye kata ya Buhongwa kule Bulale, lakini nyinyi tumekwenda Mkuyuni kwa mara ya kwanza leo, mmeona tunajenga zahanati mpya yenye kiwango. Mmeenda Mandu, mmeona tunajenga zahanati mpya, na sasa tuko Isamilo zahanati mpya. Lengo la ujenzi wa zahanati hizi, kwanza kama tulivyosema, ni kuhakikisha tunapeleka huduma ya afya kwa ajili ya kupunguza vifo vya mama na mtoto.
hii ni moja ya ziara anazoendelea nazo Mheshimiwa mbunge jimboni kwake Nyamagana kupita na kuhakiki utekelezaji ahadi. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv TV.